Watu 24 wamefariki dunia katika mapigano ya kikabila yaliyotokea katika eneo la Darfur nchini Sudan na kusababisha kutangazwa hali ya dharura katika eneo hilo. Kiongozi mmoja ya kikabila ameliambia shirika la habari la Ufaransa AFP kuwa nyumba zimeteketezwa na moto huku mali zikiporwa na kusalia hali tete katika eneo hilo hata baada ya kuwasili kwa maafisa wa usalama wa serikali. Mamlaka ya nchi hiyo imejaribu kutoa wito kwa wahusika kuhusu kusitisha mapigano hayo, lakini juhudi hizo zikagoma mwamba. Machafuko haya yalianza mwishoni mwa wiki iliyopita katika makabila mawili ya Kiarabu ambayo ni Misseriya na Aulad Rashidi, ambapo wakazi wake huishi karibu na eneo la Zanglei ambalo ni mji mkuu wa jimbo la Darfur ya Kati. Kiongozi mmoja ya kabila la Misseriya amesema mzozo ulianza baada ya wizi wa pikipiki na kugeuka kuwa mapigano makubwa. Mimi ni Sanifa Khalifa. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.